Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comment za watu.
Yep.
E bwana, maoni ya watu tofauti tofauti kwa RAYVANNY.
Okay.
Na hii hapa hivi ni baada ya RAYVANNY kuwa ameandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Paula. Inavyoonekana amemisi sana Paula. Tunafahamu sasa hivi ni takriban inaelekea mwezi wa pili eh?
Sasa hivi toka ameondoka. Alikuwa si mwezi wa 10 tu, wa 9 mwishoni pale. Si kwa maana yake ni anakamisha mwezi mmoja muda sio mrefu, anafukuzia mwezi wa pili.
Okay.
Kwa hiyo yuko masomoni, anasoma.
Yeah, yuko kule masomoni sasa RAYVANNY bwana, hiyo distance kidogo kwa namna moja au nyingine imetokea bwana, siku ya leo ameweza kumisi sana mpenzi wake na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba miss you wife, alafu akaweka emoji ya kopa na wakati huu ameposti picha akiwa yeye pamoja na Paula.
Sawa sawa. Okay.
Sasa komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba amkeni jamani, amkeni, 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 kumekucha. Sasa kwamba unataka kumtumia tena ili uweze kuingia kwenye trending. Anasema sadi I say ni huzuni. Anasema ni vipi msichana mdogo anajiruhusu mwenyewe kutumiwa hovyo na wasanii?
Sawa, nimeona sana, nimeona peji moja inasema kwamba RAYVANNY alipokuwa na Paula kipindi cha nyuma, kipindi kile na post Paula bado yuko Tanzania, alikuwa na trend sana, watu wanamuongelea, lakini baada tu ya Paula kuwa ameondoka, RAYVANNY pia amekaa kimya.
Amekaa kimya.
Yaani RAYVANNY haongelewi tena na watu wote, haongelewi na issue yoyote, yani hana issue nyingine ya kufanya ka trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tena wanasema kwamba ameamua tena kumtumia Paula, kupost Paula kama nimekumisi, ili aweze tena kutrend na ongelee mtandaoni. Kwa hiyo anamtumia kama ile Paula kama booster yake, na mboost, mambo mengine yanaendelea.
Ni wewe unaonaje? Hapa kuna kutumiana kweli hapa?
Useme tu ni kwamba sisi tumesha kalili maisha ya hivyo kwamba ukimwona RAYVANNY anafanya kitu fulani au mtu fulani anafanya kitu fulani, unahisi anafanya kwa ajili ya kiki, anafanya kwa ajili ya kutrend, lakini sio hivyo. Mimi sidhani kama RAYVANNY anafanya hivyo kwa atashindwa kummisi mpenzi wake tu kwa sababu tu eti nikifanya hivyo atasema kwamba mimi natumia kama booster, inakuwa sio poa bana.
Kwa sababu kwamba kwani waifu mwenyewe anasemaje jamani? Kwa sababu kwamba kashakuwa bibi, kwa hiyo umeingia sasa kwamba waambie maana walishasema vimaneno. Waambie maana walishaanza kusema vimaneno.
Okay, kwamba umeshamwacha.
Mshamwacha.
Kwamba sivyo mpo wote, sivyo anayependwa ni Feima, Feima si ndo ana nafasi. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa naambia waambie uweze kuelewa kwamba sivyo wewe una mtu wako ambaye yuko moyoni ambaye unatamani kuwa naye ni huyu ambaye ndo unampenda.
Anatamani kuwa naye tena au yuko naye?
Yaani sikuwa naye siku zote maisha yake yote, yani ya maisha.
Umeingia sasa kwamba umeoa lini na wewe? Wacha kutuchanganya.
Unasema wale wataalamu wa Insta, unajua maana ya wife wewe? Wife ni mtu ambaye umeshamuoa, umefunga naye ndoa. Ndio mke wako. Sasa huyu ni mke wake pia huyo. Huwezi jua wenyewe umefikia hatua gani, ndio maana namuita wife.
Sasa kwamba Mbeya kapelekwa. Kwamba Mbeya kapelekwa ukujua. Huyu hapa sasa kwamba hata Feima pia alipelekwa.
Mbeya alipelekwa wapi au Juma Lokesi ndio anasema kwamba
Huyu hapa anasema kwamba eti Paula Mbeya alipelekwa.
alipelekwa. Lakini Juma Lokesi anasema kwamba mamake na RAYVANNY ndio alikuja huku, na walihusika pia kwenye kumsindikiza mtoto kwenda shule masomoni.
Au mngia sasa kwamba mtajua mjui, habari ndo hiyo. Ndoa ni tendo la ndoa na wazazi pande mbili wakiridhiana, na harusi ni kusherehekea. Upo? Anasema mfahamishe na huyo dadako Mtanga. Siachwi. Kwamba huyo dadako Mtanga ambaye anasema siachwi aendelee kutangaza mikorogo tu. Sisi tunatangaza mke halali wa Mrs. Chui OG.
Paula siku hizi Paula kana watu wengi Kana watu wengi sana, inaonekana watu wanakaelewa sana, wanakafuatilia na wanapenda kanavyoishi.
Acha.
Alafu ukiangalia na RAYVANNY kama wanaendana kabisa, wasema kama huyu ndo shemeji yetu OG na sio tena Feima. Ni Feima mzuri sana, ila basi tu.
Huyo anasema kwamba da, yule dada kafanya interview juzi tu, leo kachapwa tukio.
Kwani interview yenyewe alikuwa anauliza maswali, kwa sababu kwenye interview kama ile ukikutana na Feima lazima utamuuliza maswali kama hayo. Kuhusiana na RAYVANNY, kuhusiana na Paula. Kwa hiyo naye anafunguka kulingana na kitu ambacho ameulizwa, anajibu.
Kwa mtu yote lazima leo nikutana mimi na Tanasha lazima nimuulize una mpango gani sasa hivi? Una mpango kuolewa na Diamond, una mpango labda kuwa na mwanaume mwingine? Unajua ni kawaida, ni maswali ndio hayo lazima umuulize kwa sababu ndio kitu ambacho kipo. Yeye alifanya interview akaulizwa. Na sio kwamba alikuwa aliomba kwenda kufanya interview mwenyewe kwa ajili ya kumwongelea RAYVANNY na kumsifia.
Sasa kwamba walai mimi namuonea huruma sana maskini wa Mungu. Umeingia saa kwamba katika wanawake wale saba waaminifu, yeye nahisi namba moja aise. Ana moyo mgumu sana. Angekuwa mwingine hapo alivyo cancel, kwamba angekuwa mwingine hapo alivyo cancel yu RAYVANNY, angetokea mwingine tu ku request. Anamaanisha kwamba yule Faima ni mtu ambaye ana upendo wa dhati.
Faima. Angekuwa ni wengine wachana tu na RAYVANNY, ange request mwingine akakubaliwa tena akaendelea na maisha.
Kwamba angekuwa mwingine hapo RAYVANNY alivyo mcancel tu na akakubaliwa.
Aka move on. Lakini kumpata mtu, unajua sio kufanya kitu kama vile unafanya kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani. Eti nifanye tu niwe na mpenzi mwingine haraka haraka ili kwa ajili ya mtu fulani ajisikie vibaya. Kumbe wewe unajikuta ndo unajiumiza zaidi mara mbili. Kwa hiyo ni bora ukawa mvumilivu kwanza, ukawa na subira kumwangalia mtu ambaye ni sahihi, ambaye mtadumu naye. Sio mnakuja na kuwa na mtu kwa sababu tu ya pressure ile ya watu, alafu mwisho wa siku mnakuja tena mnakuja kuachana, unakuja kuonekana ni mtu wa ovyo. Kuna watu wengine hawapendi kuachana achana na wapenzi wao.
Umeingia sasa kwamba wife wa michongo.
Na wife wa booster.
Wife wa booster.
Kwa maana yake ni wife ambaye unamtumia kwenye michongo chongo zako nini zikae poa, lakini sio wife kama wife kwa unayemaanisha RAYVANNY.
Tayari. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba beautiful. Kwanza kwamba none of our concern man. Sasa kwamba beautiful family. Kwa sababu kwamba kapu imepoa hii kapu imepoa hii, lakini haiwezi kuchangamka kwa sababu wako kila mtu kivyake.
Wako mbali ya. Sasa itachangamkaje, watafanyeje wakati uone kipindi cha nyuma ilikuwa mapicha kama yote, masali kama yote, wana mara wako huku wako kule. Kwa hiyo ilikuwa na trend sana kapo yao, lakini sasa hivi kwa sababu ya distance ni makilomita ya kutosha, mbali sana huko Takei tu Bongo, safari ndefu sana.
Kwa sababu kwamba kakaangu huyu mrembo mtunze ama tukuibie. Kwamba huyu mrembo mtunze ama tukuibie.
RAYVANNY. Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bado Faima hajui tu kukataliwa maskini. Kakihojiwa bado anampenda mume mpaka manager akamwambia wazi kuwa move on jamani.
Acha utoto.
Acha.
Move. Achana naye RAYVANNY, wa nini?
Manager kweli alimwambia
Move on. Kwa sababu kila siku inakuwa ni RAYVANNY, RAYVANNY, unakuta labda kuna watu wanakuja wenye madili au kuna watu ambao wanapitia kwa manager, manager mimi nataka mwanamke nimuoe, lakini mwanamke anakaza kwamba mimi sitaki sasa hivi.
anajipa tu.
Yeye anatafuta labda mwanaume ambaye ni sahihi jamani. Sio mimi namuona yupo sahihi kabisa.
Hata mwenyewe anasema hivyo hivyo kwamba bwana siwezi kukurupuka kuwa na kuna mwingine anaweza akaja kwa hiyo gia.
Kusikilizia kwanza. Yeah, kuwa na mpenzi mwingine. Kwamba mtu anataka kumbe mwisho siku anakuja kupiga chini, anataka naye labda hata umaarufu kama kina Msizwa, hivyo yani unajua kila mtu anakujaga na akili zake.